Miaka 60 hii ya leo inatupa fursa ya kutafakari tulikotoka, tulipo na tunakwenda wapi kama mkoa, lakini kama taifa. Na itakuwa ni muhimu sana kutumia fursa hii kuwapongeza Watanzania wote kwa kutimiza miaka 60, na sisi watu wa mkoa wa Mtwara tunaungana na Watanzania wote kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Kama ilivyosemwa, katika mkoa wa Mtwara tutakuwa na shughuli nyingi sana katika kuadhimisha miaka 60 hii, na kazi ikisha anza. Tutakuwa na shughuli za wajasiriamali wadogo ilikamilika tarehe 26. Kulikuwa na masuala ya insha kwa wanafunzi wa shule za misingi, sekondari pia, na hiyo ishakamilika. Leo tutapata fursa ya kutoa zawadi. Pia tutakuwa na mashindano mbalimbali yasiyopungua 9 ya michezo mbalimbali katika kuhamasisha maadhimisho haya ya mkoa. Na atafikia kilele chake siku ya tarehe 8. Na tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru wetu wa Tanzania bara kwa wanamkoa wa Mtwara ni muhimu sana. Kwanza tukakumbuka mchango wa mkoa wa Mtwara katika dhima nzima ya uhuru wa nchi yetu. Historia imeelezwa vizuri sana. Hapa Mikindani ni chimbuko la historia ya nchi yetu. Uwepo wa taarifa za kuwa hapa ilikuwa makao makuu East African German ya mwaka 1895, lakini uwepo wa taarifa kwamba eneo hili lilifikiwa na mwanahistoria maarufu duniani Dr. Livingstone ni uthibitisho kwamba eneo letu hili la Mikindani mkoani Mtwara na kwa mkoa mzima wa Mtwara tunatoa mchango mkubwa sana katika historia ya nchi yetu, tulikotoka, tulipo na tunapoelekea. Lakini kumbuke pia baba wa taifa katika harakati za kutafuta uhuru wa Tanzania alifika hapa mwaka 1955 kwa mara ya kwanza. Inawezekana aliendelea kuja mara nyingi zaidi, lakini alikuja hapa kutafuta uungwaji mkono wa wanamtwara katika mapambano ya kuipatia Tanganyika uhuru. Na nafurahi kufahamu mpaka leo hii bado wako wazee ambao wanaenzi historia hiyo na wameendelea kuisia historia hiyo kwa wanamtwara na Watanzania wengine.